E bana, pesa za usajili wa Stephane Aziz Ki, mchezaji huyu wa Wydad Casablanca ambaye amesajiliwa kutoka Dar es Salaam Young Africans zinaonekana zimewachachusha vibaya sana klabu ya Yanga, hususani kwenye hili dirisha la usajili. Wamekuwa wakifanya kufuru, yani wamekuwa wakifanya maajabu ambayo kwa lugha rahisi unaweza ukasema hizo pesa ni kama zinawatesa Simba sasa, maana asilimia kubwa ya usajili ambao wameufanya Yanga this time around ni kuwa Simba wao ndo walianza hao wachezaji kuanza kuwaona na kuendelea kuongea nao, lakini kwa sababu ya pesa Simba kidogo wamekuwa wakipigwa chini na wachezaji hao, ingali kocha mkuu wa Simba amekuwa akiwahitaji, lakini kutokana na ukata ambao wanao wao wanatanguliza kwanza maneno na kulipana ile 20% kwamba 50-50 watalipa kwanza, alafu watalipa nusu, alafu baadaye wamalizie. Lakini sasa hivi mpira umekuwa mbali sana na watu wanataka hela yao moja kwa moja. Sasa Yanga wamekuwa wakienda na kutoa pesa nzima. Sasa unaweza ukasema pesa ambayo wameipata kutokana na usajili ambao wameufanya wa Stephane Aziz Ki kwenda Wydad Casablanca, ambao ni kama wamepiga bimbili hivi, jiwe bimbili na pointi kadhaa ambazo zimekuwa zikiwatesa wengine kwenye dirisha hili la usajili. Mpaka sasa hivi Yanga wamewapora Simba wachezaji kama watatu kama sio wawili ambao Simba walikuwa wanawahitaji. Moja kwanza ni Celestine Ecua, huyu pia Simba walimuona na walikuwa wanamhitaji, ni striker huyu, Simba wameshamsajili. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye mpaka sasa hivi viongozi wa Simba na kocha Fadlu wanaendelea kuumia sana kutokana na usajili wake kushindwa na kwenda kutia saini upande wa Yanga. Huyu ni Bella Conte. Huyu bwana ni kiungo mkabaji. Simba walikuwa wanategemea huyu anaweza kaja kuchukua nafasi ya Ngoma ambaye ameondoka Simba, lakini imekuwa ngumu, Yanga wamepita naye. Sasa ukianza kuangalia hizi zote ni jeuri ya pesa ambayo Yanga sasa hivi wanayo, kwa sababu wameshinda kila kitu kwanza kwenye makombe, lakini pia wachezaji wamewauza tena. Mchezaji ambaye alikuwa ni Ruru kwenye kikosi chao wamemuuza kwa hela ndefu sana, lakini pia haitoshi, sasa hivi wameanzisha kampeni yao ambayo inaitwa Tofali la Ubingwa, hiyo ambayo pia inaonekana pia inaweza ikaleta chachu, lakini pia na ubabe mkubwa sana kwenye usajili huu. So ndo hicho ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. Lakini mimi hapa nilipo, taarifa nilizonazo naarifiwa kwamba sio nje tu ya Tanzania ambako wameweza kuibatua Simba, lakini pia ndani kazi imeanza hapa. Kwa taarifa ambazo ninazo na uhakika nazo kabisa ni kwamba Yanga wapo kwenye mazungumzo na Mohamedhussein Zimbwe Junior. Huyu sasa ndo atawauma kweli kweli Simba kama tu atafanikiwa kwenda upande wa pili, maana ameshamaliza mkataba na bado hajasaini kwa sababu kuna vitu ambavyo bado havijakaa sawa, wanaongea, lakini Yanga wameshapeleka ofa nzito nasikia, na nasikia wanaenda kumaliza huu usajili. Sasa hili ndilo ambalo litaenda kuwaumiza sana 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 Simba kama tulitaenda kutokea kweli. Lakini kwa taarifa ambazo ninazo ni kwamba Mohamedhussein Zimbwe Junior yupo kwenye mazungumzo na klabu ya Yanga na yamefikia pazuri. So tusubiri tuone, je, haya mazungumzo yatazaa kile ambacho wengi wanatamani kukiona, japo wa upande wa pili wa Simba hawatafurahia kabisa hili. Lakini pia ukiachana na hilo, pia inasemekana Feitoto kama tu atabakia Azam basi itakuwa ni kwa sababu Yanga wenyewe wameamua, lakini uwezo wa kumchukua Azam ulikuwepo, na kama wameshampata Mohamed Doumbia basi inaweza ikawa ahueni kwa Azam kwamba Yanga wanaweza akamwambia basi poa, haina noma, watakuja kumchukua kipindi kingine. Lakini pia naye alikuwa kwenye rada zao na ilikuwa inaelezwa kuwa anaweza akachukuliwa muda wowote, so tuendelee kusubiri. Hiyo ni taarifa nyingine. Lakini taarifa nyingine tunaambiwa kwamba Pacome ameshinda tuzo mbele ya Kibu Dennis, lakini pia na Clatous Chota Chama. Huyu ni mchezaji wa timu ya Dar es Salaam Young Africans, Pedro Pacome Zouzoua. Amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Juni wa ligi kuu ya NBC Premier League wa mwaka 2024-25, huku Miloud Hamdi wa Yanga ambaye alikuwa kocha wa Yanga sasa hivi ameenda Ismailia ya huko Misri, pia amechaguliwa kuwa kocha bora wa ligi kwa mwezi huo. Sasa Pacome alionyesha kiwango kizuri kwenye mwendelezo akiwashinda Clatous Chota Chama wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia na Kibu Dennis au Kibu D wa Simba walioingia nao fainali katika mchakato wa tuzo za mwezi uliofanywa na kamati ya tuzo za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF. Mchezaji huyo alitoa mchango mkubwa kwa timu yake katika michezo mitatu ambayo Yanga ilicheza mwezi huo, akifunga mabao matatu na kuhusika na bao moja kwa dakika 242 alizocheza. Lakini kwa upande wa Hamdi, yeye aliingia fainali na Richard Taus wa Azam Football Club, lakini pia Freddy Felix Minziro wa Pamba Jiji. Yeye aliongoza Yanga kushinda michezo yote mitatu iliyochezwa mwezi huo na kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa 2024-2025. Bana, Yanga ilifunga Tanzania Prisons kwa kukukumbusha tu katika hiyo michezo mitatu ambayo Miloud Hamdi aliongoza Yanga kwenda kuishinda ni kwamba mchezo wa kwanza ulikuwa na Tanzania Prisons ambapo Yanga alishinda magoli 5-0, lakini pia mchezo wa pili ulikuwa ni Yanga na Dodoma Jiji ambapo Yanga pia alishinda magoli 5-0, na mchezo wa tatu ulikuwa ni wa watani wa jadi ambapo Yanga yeye alishinda magoli 2-0. So hicho ndo kilichomfanya Miloud Hamdi aweze kushinda tuzo hiyo na kuibuka kocha bora wa mwezi Juni. Lakini pia kamati ya tuzo imemchagua meneja wa uwanja wa Tanzanite Kwaraa uliopo Manyara, Jackson Mwendwa kuwa meneja bora wa uwanja kwa mwezi Juni kutokana na kufanya vizuri katika management ya matukio ya michezo, lakini pia pamoja na masuala yanayohusu miundombinu uwanjani. So hayo ndo ambayo yanaendelea kwa upande wa mpira. Ni jinsi gani ambavyo vitu vinaenda vinakaa, lakini sasa hivi watu asilimia kubwa wako busy na usajili unaoendelea. Na sajili ambazo wengi wanazifuatilia ni hizi sajili za timu kubwa kwa maana ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia Simba kidogo na Azam Football Club, ambapo wote tunajua Azam kipindi hiki ndicho ambacho wanashusha majembe, lakini mwisho wa msimu hakuna kinachoendelea. So pia wanaangaliwa kwa jicho hilo, labda kwa huu msimu, kwa sababu wamemleta kocha mpya ambaye ni kocha mzuri sana, Florent Ibenge ni kocha mzuri sana. So kama tu Azam anaweza akampa nafasi ya yeye asimamie kila kitu ambacho kitakuwa kwenye pitch, kwa maana ya management ya wachezaji, kuwapangia yeye mwenyewe nani acheze na nani aanze kwenye usajili wa kipindi hiki, asajili yeye mwenyewe, basi Azam anaweza akafika mbali sana, kwa sababu tunaamini pesa wanayo, lakini pia miundombinu yao iko vizuri. Lakini kwa upande wa haya majanti mawili, kwa maana ya Simba na Yanga, wao ndo wanaangaliwa kwa jicho la karibu sana, huku Yanga akiendelea kufanya kufuru kweli kweli, akiendelea kumpiga vikumbo mtani wake kwa wachezaji ambao alikuwa anawataka, lakini yeye anapita nao, basi imekuwa ni huzuni. Na hivi ukiangalia mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga bwana, wamegawanyika kweli kweli, wamekuwa kwenye mafungu, hawa wamhitaji kiongozi huyu na hawa wamhitaji kiongozi huyu, so imekuwa tafrani kabisa. So Yanga wanatumia huo huo mwanya kuweza kufanya fujo zao kwenye kipindi hiki cha usajili. So bado tunaendelea kusubiria tuone ni kipi ambacho kitaenda kutokea au ni nini ambacho kitafanyika kwenye haya mambo ambayo yanaendelea mpaka usajili huu uishe. Basi tunaweza tukaona mengi, na kuna watu ambao watalia na timu zao, lakini pia na viongozi wao, lakini pia kuna wengine ambao watacheka. So ni kitu cha kusubiri na kuona ni kipi ambacho kitatokea. Basi ni hilo tu nitaka nikuletee kwamba kidogo Yanga wanaonekana kama wanataka kuipiku Simba kwa kila namna, kwa kila idara, usajili wanaofanya, lakini pia na maumivu ambayo wanaendelea kuwapa viongozi wa Simba kiasi kwamba mpaka sasa hivi hawaaminiki tena.
Na mashabiki lakini pia wanachama wa timu yao. Imekuwa ni tafrani kubwa kubwa mitaa ya Msimbazi, lakini chanzo kinaonekana ni kwa mtani wake ambaye yeye anafurahia hiki ambacho kinaendelea upande wa pili.